Yeah?
Start.
Yeah, so napenda kukaribisha siku ya leo ambapo ni tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2020, na mimi naitwa Pastor Sako Mayrick wa kanisa la Success of Christ Church pale Mnazi Mmoja, na leo tuna semina maalum ambao tunaenda kuongea kuhusu masuala mazima ya mawasiliano katika ndoa. Katika mwaka 2020 ni mwaka wetu ambao unakuta umetamkwa kinabii kwamba ni mwaka wa marejesho. Ukiangalia toka tunaupokea mwaka 2020 tulipokea kwa utukufu, na tulipokuwa tunaupokea mwaka, Mungu aliongea na sisi kuhusu nini kilichopo kama ajenda ya ufalme wa mbinguni mwaka 2020. Na ajenda kubwa tuliambiwa wazi inatoka kitabu cha Yoeli ile sura ya pili mstari wa 25 ambao tumesema mwaka 2020 ni mwaka wetu wa marejesho ya kiungu. Naposema marejesho ya kiungu, na maana marejesho ya ndoa, na maana marejesho katika pesa zako, marejesho katika biashara yako, marejesho ya elimu yako, marejesho ya familia yako, marejesho ya chochote ambacho umepokea. Ni wakati ambao tunatakiwa kuambia Bwana, tumekuja, tuko tayari kurejeshewa. Biblia inasema katika kitabu cha mambo kitabu cha maandiko matakatifu kwamba wakiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kutubu, nitasikia kutoka mbinguni na kuponya nchi yao. Kwa hiyo tunapoenda katika mwaka wa marejesho na wakati ambao tunarudi mbele za Bwana na kumwambia Mungu, tumerudi mbele zako na kuweza kutubu na kuomba rehema katika jina la Yesu. Na Mungu anasema nitarejesha. Kurejesha kwa Mungu ni mara saba kuliko kile ambacho kilikuwa kimechukuliwa mara ya kwanza. Kwa ninakuona mwaka wako wa marejesho ukiwa umefika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini pia ukienda hiyo kitabu cha Yoeli sura ya pili ule mstari wa 26 anasema kwamba mimi mwaka huu ni mwaka wangu wa utele wa kiungu. Ni wakati ambao tunategemea Mungu atatoa utele kwa ajili ya watu wote ambao wanahitaji utele katika mwaka 2020. Kwa hiyo tunarudi tena sasa katika somo letu la msingi ambao siku ya leo tumekusanyika hapa, ambao linaitwa ni namna ya kuweza kuwa na mawasiliano mazuri katika ndoa yako. Ndugu, naomba uelewe wazi kwamba ndoa ilianzishwa na Mungu katika bustani ya Eden. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 28, Biblia inasema kwamba Mungu aliumba mke na mume, akamuumba Adamu, akamuumba na Eva, akamuumba mtu, akawapa uwezo wa kutawala chini ya jua. Lakini tukienda sura ya pili kuanzia mstari ule wa 18 unakuta kwamba Mungu akagundua kwamba aliyemuumba peke yake ambaye alikuwa ni Adamu alikuwa hawezi kukaa peke yake, alikuwa anajisikia mkiwa na mpweke. Akasema nitamuumbia msaidizi. Kwa akamlaza Adamu katika usingizi, akatoa ubavu wake, akamuumba mtu anaitwa mwanamke. Na Adamu alipotoka usingizini, alipomwona mwanamke akasema, wow, hii ni jambo jema, huyu ni nyama katika nyama zangu na ni mifupa katika mifupa yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni mpango wa Mungu atoe kiungo kimojawapo katika mwili wa mwanadamu aweze kuumba kiumbe kingine anaitwa Eva ambaye atamsaidia Adamu katika mambo yote. Sasa watu wanachanganya. Eva alikuwa ni msaidizi wa Adamu, wala kuwa sio kwamba alikuwa chini yake, bali alikuwa pamoja. Hiki ni kiungo ndani ya Adamu, wanakuwa mwili mmoja. Mkono wako hauwezi kusema kwamba ndio bosi, au mguu wako hauwezi kusema uko chini ya kichwa chako. Viungo vyote vinafanya kazi katika mwili mmoja kwa ajili ya kufanikisha jambo fulani. Kwa hiyo utakapoichukulia ndoa kama mwenzako ni partner, ni mtu ambaye ni kiungo chako, ni sehemu yako, yule mke wako au yule mume wako, ina maana kwamba unakuwa umetengeneza kitu ambacho ni kusudi la Mungu katika maisha yake. Mungu alisema sio vema mwanadamu aishi peke yake. Lakini tunakuta kwamba baada tu ya Eva kuumbwa, tunaanza kuona tatizo ambalo ninapenda kuelezea katika semina siku ya leo. Tatizo lenyewe ni namna ya kuweza kuwasiliana kati ya mume na mke. Kuna uwezekano, ingawa Biblia haijaweza kuweka sawa, kwamba Adamu alimweleza Eva kijuujuu tu kwamba waliambiwa asile tunda la katikati. Inawezekana Adamu alikuwa amefurahia sana kumpata Eva kiasi kwamba hakuwa na umakini wa kuweza kumwelezea vizuri. Lakini pia inatokana na namna ambavyo Mungu alimuumba Eva kama msaidizi, itakiwa aendelee kumwambia mara kwa mara kila siku. Ndio maana katika maisha yetu ya Kikristo tunakuwa na sababu ya kuwakumbusha watu neno la Mungu kila linapoitwa leo, kwa sababu wanadamu wana tabia ya kusahau. Kwa hiyo inawezekana mawasiliano ambayo Adamu alikuwa amempatia Eva hayakuwa ya kutosha, kwa sababu tunakuta muda sio mrefu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 Eva anakutana na mtaalamu ambaye alikuwa wakati huo mjanja kuliko viumbe vyote katika Mungu aliviumba, anaitwa Shetani.
Na huyo akaenda kumwambia Eva, kwani Mungu amewambia nini? Akaambia msile tunda la katikati. Akasema hapana, amegundua kwamba mkila tunda la katikati mtakuwa na macho ya kuona na mtakuwa watu wengine. Kwa akamdanganya Eva. Lakini unamwona Eva alikuwa communicator mzuri, alikuwa mtu ambaye anaweza kuwakilisha mawasiliano vizuri. Alipoenda kumwambia mume wake twende tukule kula tunda ili tutembee tutakuwa na uzima, mume wake alishawishika, akasahau hata kile ambacho Mungu alimwambia, akaanza kumwamini kile ambacho mke wake alimwambia. Ninaongelea habari za mawasiliano kati ya mume na mke. Ina maana kwamba kuna namna ya kujenga mawasiliano kwa ajili ya kufanikiwa, kuna namna ya kujenga mawasiliano kwa ajili ya kushindwa. Mkikosea katika sehemu ya mawasiliano, wewe na mke wako, ina maana kuna uwezekano mkubwa wa nyinyi kushindwa kufikia malengo makubwa chini ya jua, ambapo Mungu alisema kwamba ameumba mke na mume ili waweze kutawala na kutamalaki na kuimiliki nchi. Kwa umiliki wa nchi na mafanikio ni sehemu kubwa ya maisha yako. Sasa naomba nielezee kwa kifupi, na ningependa sana ujiunge katika semina au upate ile mikanda ya semina ukipata somo hili kwa upana zaidi. Na ninapenda kuelezea kwamba tunapoangalia katika maisha ya ndoa tunaangalia vitu vikubwa vitatu. Hatua ya kwanza ni hatua ya kupata mchumba, hatua ambao mtu anakuwa amempata mtu ambaye anamuona kama ndio atafaa katika maisha yake. Na ni muhimu kujua vigezo vya kujua mtu gani anakufaa. Na nimewambia mabinti, nimewambia vijana siku zote, kaa chini, andika vigezo na masharti ya nini nataka katika mtu unayemtaka. Hatua ya pili ni kuoana. Baada ya kuoana, Adamu na Eva wanakutana, Mungu anawafungisha ndoa katika bustani ya Edeni, ndoa yenye utukufu, ndoa yenye baraka kama harusi zilivyokuwa nyingi katika maisha yetu haya. Lakini baada tu ya kufunga ndoa, unakuja hatua ambapo unaanza kuona umuhimu sasa wa kuwa na mawasiliano. Kwa hiyo unakuta kwamba ni muhimu kujenga misingi ya mawasiliano, na misingi ya mawasiliano inaenda katika vitu vikubwa vitano. Cha kwanza ni muhimu kutambua, muwe mnajua nini majukumu ya watu wote katika ndoa yenu. Tunatofautiana kwa sababu kuna kabila tofauti tofauti, kuna misingi ya maisha tofauti tofauti. Huwezi kuchukua wewe ile ambayo ni utamaduni wenu wa kabila lenu kuweza kuchukua ndio unaliweka katika mke wako, na mke wako aweze kuchukua kile alichokiona kwa baba yake akasema ndio itakuwa mume wangu anatakiwa kuwa hivi. Ile ni picha ambayo alikuwa nayo, lakini mnatakiwa mwanze kujenga sasa misingi ya kusema sisi katika nyumba yetu misingi yetu saba ambayo ndio ya mawasiliano nini? Je, mama atapika chakula? Je, baba atakuwa anapika chakula? Je, wote tutaingia chakula kupika jikoni? Je, wakati mama anaanza kubadilika sasa anapata ujauzito labda, maisha yanabadilika kwa namna gani? Lazima tuwe kuanza kuona mabadiliko ya zile tunasema hormone na aina mbalimbali ya maisha mnapozidi kwenda katika ndoa. Ndugu msikilizaji, naomba niendelee na wewe tena baada ya semina. Nitaka tu nikuhamasishe kuweza kuhudhuria semina hiyo, maana ni ya msingi sana. Nimesema mambo matatu, nimeelezea la kwanza, nimeelezea la pili, lakini nitaliangalia kwa undani zaidi katika jina la Yesu. Nakupenda, tuonane kwenye semina ya ndoa hata katika mwezi huu tarehe 25 mwezi wa kwanza, lakini pia semina kama hii ya part 2 itaenda katika tarehe ya mwisho wa mwezi wa pili ambayo itatangazwa baadaye na uongozi wa kanisa. Ninakupenda, ninakutamkia ndoa njema, ndoa yenye utukufu. Damu ya Yesu Kristo ikufunike, ikupe uwezo wa kuwa na hekima wa kuweza kutamalaki ndoa yako. Ndio maana Biblia inasema kama ni mwanaume, inasema kwamba mwanamume ishi na mwanamke wako kwa akili, kwa sababu ina maana kwamba uwezo wa kujua namna ya kuongoza ndoa Mungu amempa mwanaume, lakini haina maana kwamba mwanamke ni mjinga. Ina maana mwanamke katika ule uwezo ambao Mungu amempa mwanaume anamsaidia. Nimetoa viungo vilivyo katika mwili wako, mchukulie mke wako kama ni kiungo katika mwili wako, hata kama ni kucha katika mwili wako, ina sababu ya kuwepo katika mwili wako, inatakiwa kuheshimiwa, inatakiwa kutunzwa na kuangaliwa kwa makini sana, ili uweze kufanya mwili wote ufanye kazi vizuri. Ndio maana mtu anaweza kuumwa kidole kimoja na akashindwa kutembea, anaweza kuumwa hata kidole cha mwisho kabisa katika mguu wake na akashindwa kulala. Ndio maana anaweza kupata tu kichwa kidogo kinauma katika kichwa chake akashindwa kufanya. Kwa mwili wako wewe ni mwili pamoja na mke wako, mwili wako wewe ni mwili pamoja na mume wako. Ndugu msikilizaji, nisingependa kuendelea sana, napenda ujiunge nami katika somo la mawasiliano katika ndoa. Lakini pia ninakusii kama unapata kujifunza zaidi, kuna kitabu nimekiandika kinaitwa Siri za Mafanikio ya Ndoa, ambao utajifunza mambo mengi zaidi kuhusu tasnia ya ndoa. Ninakupenda, ninakukaribisha pia katika ibada zetu katika kanisa la Success of Christ Church Mnazi Mmoja pale Dar es Salaam. Tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Tuna ibada kila Jumapili kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3 kamili na saa 3 na dakika 45 asubuhi. Lakini kila Jumatatu tuna ibada ya uponyaji na kufunguliwa, na kila Ijumaa tuna ibada ya meza ya Bwana kwa ajili ya mwili wa Kristo kuweza kufunguliwa na kuponywa zaidi. Kwa ninakuomba uje na utamwona Mungu akifungua maisha yako. Lakini kila mwisho wa mwezi tuna semina ya ndoa.
Nakukaribisha wewe pamoja na mume wako, nakukaribisha wewe pamoja na mke wako, njoo tujifunze, tustawi katika Bwana. Na utakapokuwa unafanya hivyo, ndoa yako itaimarika, itakuwa kitu chenye utukufu zaidi, itakuwa na baraka zaidi. Nikuone katika safari ijayo. Ninakukaribisha sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.